Maeneo mengi tu ya Kenya ambayo maandamano haya yanaendelea. Na nije kwenu, maanake tunasema sasa hivi sio Gen Z peke yake, mmeanzisha nyinyi, lakini kama umeweza kuangalia maoni ambayo mmeweza kuiona kama katikati ya mji wa Nairobi hapa Emmanuel To akiongea, muona mzee ambaye amejitokeza, mzee ambaye hata alikuwa mtarajia afike, lakini wao pia wameelewa kilio chenu ambacho mnaweza kukifanya. Kuna pesa hapa inatolewa na mtu kuwafadhili kisirisiri maandamano yaendelee, ama hakuna pesa?
Aya. Now you see, that's why we don't want political parties. Because last time, sorry, sitaweza kuzungumza fluent Kiswahili.
Endelea tu.
But last time, the other times we have faced really crazy demonstrations, because I'm not saying any leaders were behind it, but like people are being paid to go riot, tunaanza story mingi mingi hapo, watu wanakufa in the process. That's not what we want. We just want to be heard because sisi tumesoma bill, tumekaa hapa tumesoma, we know what we are facing. Like tukisema reject, we know what we're talking about. As you just said, they have amended, but how sure are we those are not decoys? Because like,
So if today, let's say if today baada ya bunge kuzungumza tuone kwamba zile amendments zimekuwa incorporated kwa ile the final bill, will you guys be okay?
no, sorry, no. Okay, this is my argument. You asked why we're asking for like total rejection and we have a deadline. We also have a 2022, 2023, 2023, 2022 financial whatever.
Yeah.
So like we can use that one instead. Because this one, clearly, mwananchi we utaumia. Utaumia wewe penye uko. So that's not what we want for our future. Because you guys, you've settled. You have your life going on. Sisi ndo tumeanza. Like, please just give us ample time and ample environment for us to like grow and become human beings as well. Yeah.
Sema kitu nafikiri umeweza kumsikia nini anavyosema. Anasema lazima wapiganie maisha yao. Kuna swali ambalo nitakuuliza, mlikuwa wapi? Kwa sababu mtu anauliza Gen Z walikuwa wapi? Ni kwamba katika mambo yote ambayo yanaendelea nchini ni huu mswada wa fedha mwaka mbishi ambao umewafanya kwamba msimame muwe pamoja, ama yale yalikuwa wakati wa nyuma alikuwa kwa haja kuwakata miguu kama ulivyotumia mfano, hili ndio linawakata miguu
Tumekuwa hapo na tumekuwa tunaangalia, tumekuwa makini. Unajua, nitarudia tena, a lot of Gen Zs are literate. We people who are learned. So we can't just come out and shout. We have to analyze and we have to watch and you see, study the bill and see yenyewe hii kitu ikiendelea hivi manze itatumaliza. And that's why at the end of the day, wacha nikwambie, unajua usipoziba ufa utajenga ukuta.
kabisa.
Sasa wakati umefika. Tulikuwa tunaangalia, tunaona, tumeachia millennials wajaribu, wameshindwa. That's why you asking us, we don't want any political affiliation, because what can they do that they wouldn't have done before? They're in parliament, they are making policies, but they have not made policies. What they're doing, they're trying to sabotage us from getting to our dreams and destinies. So we don't need them. We have power, we have the value and capacity, we have time. Hatutaki pesa ya mtu, hata saa hii hatutaki, na wajue hivyo hatutaki. We just need ourselves. That's why we said we don't know Luhya, we don't know Masais, we don't know anything. Right? We standing as one person. And I repeat again, and they should hear this. Hatuna shida, mi sina shida na our His Excellency the President or maybe my member of parliament. No, I have the problem with the bill they are passing because they are not considering us. Wametuweka kando. Did you hear the promises in 2022? Myself, I voted and I was promised. People are graduating from universities. People are suffering. We are getting depressed. Instead of bring taxing M-Pesa, we cannot make transaction freely, right? At least they should have done something else like empower mental health.
Yeah.
If the bill was saying we should have a bill, a budget that caters for mental health for the depressed Kenyans, that one would say kudos. But now they come into tax pads, the eco levy, right? They are cutting our legs. Did you know it's easier to send money from US to Kenya than to send money from Kenya to South Africa?
Lakini nitakuuliza swali moja.
Did you know?
Nitakuuliza swali moja. Kuna ile public participation ambayo ilikuwa inafanyika. Iliwafikia nyinyi Gen Z?
Wapi? Wapi? We just saw a bill, reading, first reading, second reading, Then maybe at some point members disagreed, they went to a committee stage. You see, the bill have stages, eh? And then they are coming to tell us blindfold. And I'm so sad because I had a certain member of parliament say that we were in State House on that day on Tuesday, as we in the streets, then from State House to Parliament, and we didn't even know if people were on the streets, if Gen Zs were on the streets. So whether they were in the streets or not, we had to go to State House and pray. Imagine a member of parliament saying that. Well, unaona hii Kenya tunaendelea wapi?
Bila shaka na.
That's why now you can see Tuesday it was in Nairobi. Now, right now it's in the entire country.
Naam, kuna swali nitakuuliza Nyawanga ambao ameweza kulizungumza wenzako. Mnaposema kwamba mtaki, mnasema millennials mliwapa nafasi lakini wakashindwa. Unapokuwa unatoka nyumbani we kama Nyawanga unakuja sasa katika maandamano, una mkubwa wako, ndugu, una mzazi wako, una kila kitu. Wale watu wanawapa support nyinyi. Because kusema kwamba mtaki support kwa leaders haimaanishi kwamba hamwezi kupata support kutoka kwa watu ambao wamewazaa, ambao pia inaweza kuwa ni same age na leaders ama even wamewapita wale leaders. Is this something ambao mnapata support kutoka nyumbani ama pia nyinyi mmesema nyumbani kwa sababu baba ni millennials zitakwenda huko juu, hatutaki story, mimi nitoke tu niende nikapiganie? Hebu tueleze zaidi. Is it something ni kweli ni Gen Z peke yao ama bado mna appreciate support ambao mnapata from those people ambao age ni kubwa kulingana na yenu but you guys value them?
Nafikiri huyu amesema bora hatuna shida na millennials hadi Gen X, baby boomers, hatuna shida na wao, bora wanasikika kenye tunasema. Unajua, for example, mzazi wangu na nimelelewa na mamangu, ako na miaka zimeendelea, you know what I mean? So but she's very supportive in saying, "No, go do that, fight, be safe, fight for what is right." So sitasema tumekosana millennials.
She's not afraid of what might happen ukiwa huko.
Of course mi ni mtoto wa kipekee na ni mamangu tu, ni sisi wawili tumeshikana hivi. So of course she has to be concerned about me, but she knows that unfortunately 40, 50 years to come, she won't be around to care for me. I will be here. I will be facing the consequences of kenye itapitishwa leo. So the support is there, but what tunasema tukiongelelea the older generation, hatuongelelei wenye wametupea support because they are there. Kuna wenye wametoka since Tuesday wakisema, in fact, hizo demonstrations, hizo footage labda ni AI, ni edited, wameenda kuunda tu content creation. I think wameona kwamba Gen Zs ni watoto wadogo wenye hawana akili. Ningetaka kuwakumbusha kuwa Gen Z, I think the oldest Gen Z ni pale 24, 25. Watu wenye wamemaliza shule, wengine wamepata nafasi wa at least kujiondoa kwa mashida kidogo. So tunataka support yao, but kama hiyo support ni kwenda Twitter kusema, "Ah, mi sioni kama mnafanya kitu ya maana," but hakuna kitu ingine unakuja kusaidia, hiyo si support.
Naam, sio support. Najua kwamba mnatakana muende mitaani, nitawapa nafasi ya kumalizia kabla mfike. Sasa hivi kuna swali moja, ni siku ya wabunge leo. Nyinyi mko barabarani, lakini atakayebadilisha hii situation yote sio mimi na wewe na kile ambacho kinaendelea. Atakayebadilisha hii ni mbunge ambaye ataingia bungeni katika siku ya leo. Kwa jinsi ambavyo katiba inasema kwamba tunaweza shinda barabarani kwa amani mpaka jioni, lakini kitakachofanyika bungeni ndio muhimu sana. Nataka kila mtu hapa address wale viongozi ambao wako pale bungeni, maana at the end of the day wao ndio kila kitu.
To all the MPs, we know that you're going to pass the bill. Hatuko nje ati yo,
Mbona unasema unajua kwamba watapitisha?
there's not much that can be done right now. What we are doing on the streets is to protest so they can see that we have seen they're not addressing us. They're not addressing our issues.
So nini nikuulize swali moja. Kama unakaa kwamba watapitisha, inamaanisha wakishapitisha leo
Unajua wamebaki na hivi.
shughuli inaishia hapo, ama niulize katika mpango wenu wa maandamano ya Reject the Finance Bill 20? Maanake ikishapitishwa mswada unakuwa act, so ni sheria hiyo, sio? Kwa hiyo baada ya leo kama watapitisha inamaanisha nini? Kama wewe mwenyewe hauna imani kwamba maybe they might be listening to you guys and vote.
Let me tell you something. You guys have 3 years in power left. Tutarudi kwenye ballot and I'm telling you all the Gen Zs will show up. Mi nitakuwa hapo, I'll be there. Either utaniona kwa ballot, unitik, ama nitakuwa wa kwanza hapo. So you go do whatever you want to do, but remember you will need us yet again. Just that, like, remember that you'll need us again. 2027, hatuwezi sahau, na maandamano haiishi hapa. Let's say tushindwe leo, by like chance tushindwe.
Tutaendelea kupersist. We must be heard. You guys mmeshindwa, si ndio, in past demonstrations, whatever. We know like there's a system that like needs to be followed, the protocol. So like sisi tutaendelea tu ku voice our demands and like all that until we are heard. Yeah.
Naam, kakangu, unasema kwamba wale ambao watakuwa watapiga kura ya ndio ndio mtakuwa mna shida nao,
Hey.
ama mnawaomba tu wote wasipige?
Well, unajua kuna watu tunawaita kwa lugha ya Kimombo egocentric. There are people who only care about themselves. They don't even think they have relatives who will suffer because of the bill.
Yeah.
They just want to sit there, relax, put money in their pockets, and let us suffer. Karma is a bitch. And whatever
Sema kitu.
Goes around.
goes around comes around. We the future. We the future. If you want to build a 24-story building, you create the foundation so strong so that it can hold the entire building. But if you create a weak foundation, the nation will fall. If they provide an environment full of sanity and serenity for Kenyans, youth, Gen Zs to trade, to settle businesses, get employment, the country will grow, right?
But
If you tax me 100%, 100% of nothing is nothing. You're taxing me without anything, right? Let them open the borders. Allow us to trade even freely in Africa, right? Allow us to trade.
instead of taxing everything, kindly create jobs. Ukitengeneza hivi job then you tax, sawa, tujakata.
Hamtakuwa na shida.
Hatakuwa na shida. But sasa you're taxing jobs that you didn't create. Hey, sasa mnataka tuame twende wapi? We're the future, si ndo tuko. Na si ndo tuko hapa kubadilisha the narrative. And we will not rest. Hiyo nayo niko nayo. We will not rest.
They should free people and free Kenyans, free the money. Let us make businesses so that they can tax us.
Sema kitu.
If I have a business making a million shillings, tax me. But you can't tax me na sina kitu. That one cannot happen.
Tutakuja tuzungumze na Nyawanga pia aweze kuchangia, lakini mtazamaji, katika runinga ukiangalia ni sehemu tofauti tofauti ambazo maendeleo yanaendelea, maandamano kumradhi, Nakuru, Nyeri, ni Kisumu na Nairobi ndio kidogo kumeweza kutulia upande ule wa pili. Nakuru wananchi wamejitokeza, wameitikia wito wa maandamano ya amani kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Nyeri alikadhalika pia vile vile wananchi wamejitokeza kupinga mswada wa fedha mwaka 2024, na pia vile vile maeneo ya Kisii wananchi wamejitokeza kwa idadi, Nakuru pia vile vile wamejitokeza kwa idadi kubwa kupinga mswada mwaka 2024. Lakini hapa Nairobi ndio ukiangalia ni maafisa usalama wameshika doria kila sehemu, na kama alivyozungumza mapema na Emmanuel To na mwenzake Ben Kirui ni kwamba bado hakujaonyesha dalili za waandamanaji. Wengine niko nao hapa studioni, labda wakitoka hapa tutaweza kuona dalili, ama labda pengine kama usalama umeimarishwa zaidi watatuambia hali itakuwa vipi zaidi. Nafikiri mkiangalia nje ya bunge pale Nyawanga unaona kwamba hakuna watu isipokuwa maafisa usalama, lakini barabara nyinginezo, kaunti nyingine hapa nchini Kenya, kuna idadi ya watu ambao wako barabarani kwa amani tu wakiimba na mabango na kukashifu mswada wa fedha mwaka 2024. Hii inamaanisha kwamba huenda tukaona Nairobi ambayo itakuwa na maandamano katika siku ya leo.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani. Na picha zile Nyawanga ukiangalia, tumezungumza na maripota wetu wawili, utulivu kila mahali.
Kama tunafuata katiba venye inafaa kufuatwa, hatufai kuogopa polisi wenye tukienda protest, tukienda maandamano, polisi wanafaa kutulinda as long as we are exercising our right within the power of the constitution. Mi ni mwanafunzi wa sheria, I'm a law student, so nitaangalia sana katiba. Katiba mi nasemanga the best line ni article 11. Inasema kwamba all sovereign power of Kenya belongs to the people. Mimi nitasema kwamba Kenya is the youth. Majority ya population yetu ni vijana kama mimi, kama yeye. So kama wenye bunge wenye tumepatia cheo kutujali na kutu represent our interest hawezi ku represent interest ya watu wa Kenya, tunaweza sema Honestly, wame act unconstitutionally. So therefore ningewaita, sisi tuko na idea, si perepere tu tuko nayo. As much as platform hatuna wakati, tuko na ideas nyingi. Tungeomba kwa rais mwenyewe. Sina shida na rais, mi sisemangi rais must go, MP fulani must go. Mi nataka kuitwa kwenye meza, tukunywe soda pamoja, tukunywe chai pamoja, to discuss ideas. Si lazima
So Gen Z unataka kuletwa kwa meza ya
kwa meza tuongee kama watu wazima, tuongee. Usiniangalie kama mtoto. Wisdom, akili yenye niko nayo, wisdom, unajua. So ningependa tuitwe kwenye meza tuongee. Si lazima tu tax kila kitu. Why don't we widen the tax base? Why don't we tax the people earning more?
So do you have representative? Leo labda pengine muambie kwamba okay, tunataka kutafuta wawakilishi wa Gen Z. Na najua kwamba Gen Z mnasema idadi ni kubwa na iko katika kaunti zote zetu 47. Mtawakilisha vipi, nani na nani awasilishe maoni ya nani? Kwa sababu sasa ukiangalia hata kuna numbers ambazo mmeona nyewe mmeshtuka kuona kwamba hawa pia wameweza kujitokeza. So hata mkiamua mje kwa table italeta shida. Kuna Gen Z wengine watasema kwamba mbona wale wameenda si hatuja. Ama do you have a leadership yenu ya Gen Z polepole ambayo inatembea kila pembe ya nchi, ama bado hamjatengeza uongozi wa ma Gen Z?
I think as Gen Z, kenye nitasema, tuna change the status quo about leadership. We are doing leadership by service. Mimi naweza jiona kama leader. For example, mimi nawakilisha community ya vijana yenye inaitwa Light Art Club. Light Art Club is the biggest youth platform right now, I would say, in East Africa and maybe Africa. Tunaendeleza kuongea about things that impact the youth, that impact vijana, mental health, venye ameongelelea, joblessness. Tunaendeleza kuspread positivity and make sure young people feel like they're something part of something bigger than themselves, yani wanasikika. So for example, me as one member of a big community, now communities ni zingi and we are continuing to grow across East Africa and Africa. I, as maybe an ambassador ya community yangu, I can honestly say from the deepest point of my heart, I do not want to be a leader. I do not want to be the president of these people. Nawaambia fanya hivi na hivi. Nataka kuwa a leader in the sense of mnasikia aje? What can I go and represent for you? What can I go say? Because I believe that within me, naweza enda kwa hiyo meza na MP wangu, MP wangu ni Jalango, nimetoka Lang'ata. Niende niongee na Jalango, tubadilishane ideas, nikijua nimebeba ideas ya vijana wenzangu.
Seme kitu. Na bila shaka mtazamaji, nafikiri umeweza kuwasikia wenzetu ambao shughuli bado kuna wenzenu pia watakaa hapa baada ya muda, maanake tuwape kipaumbele tusikie issues tofauti tofauti. Kwa hiyo mi ni waruhusu tu, naona kwamba ushaanza kukoa na hujafika barabarani ya nini na unaelekea kule. Nilikuwa na juzi ilikuwa kwa kidogo vitoa machozi vimekulemea, lakini ukasema mnafanya kwa ajili ya wananchi. Mwisho kabisa, kwa wale nimeona kama ambaye kuna fight ya wale Gen Z ambao mnaona kwamba hawaji katika mitandao ya kijamii wakatoa sauti zao wakafanyia hivi na hivi, na imekuwa kama vile kunaanza mtu anaona uoga kwamba na kuwa attacked kwa sababu sijafanya kitu fulani fulani fulani, na maybe anafanya kitu fulani tofauti tofauti. Why is it kwamba mnaona kwamba it's a must for every Gen Z kujitokeza katika hii fight ya kureject the bill?
Rashid, as you can see, mi ukiniangalia hivi, I didn't even have any plan to like step out for any protest for the rest of my life. I'm a baddie, but the government right now is turning baddies into activists. You get? Kama mimi naweza jitokeza, nitoke, niende, unaona hata hakuna mambo ya kubeba sijui nini, or we're just wearing like normal people. Mbona ushtuke? Tuko hapa, so mbona wewe ushtuke? Like, we're here representing you, we're here voicing your concerns. Like, unaweza sema ati, oh, your vote won't matter, but inakwanga 50 plus 1.
One.
So ukuje ujitokeze, 'cause like we can't shout on our own. If I went there with Nyawanga and him today, tukue watatu kwa hiyo street venye umeona, hakuna mtu atasikiza. We'll just be there, tuingize kwa hizo gari, tuende police station, tutoke, si ndio? But tukikuja si wote na polisi, tafadhali, please just give us a good time, ample time for us to protest. Nikitoka hapa ndo mtatuona kwa barabara, eh? We are getting out of here, going straight there, tupatane. Yeah, we have to protest.
Na hamna uoga wowote?
Ai, woga gani?
Mi niko nayo, but
Nyawanga ni mwoga lakini ako
Ah.
mimi si mwoga, mi nasemanga heri uoga wa
sawa.
Unaogopa kidogo, unaogopa kidogo.
sahii. Of course ni place tunaweza umia, ni place yenye kuna tutakuwa na vita ultimately. Tunajua venye maandamano ya Kenya huenda, as much as sisi tunaenda na amani, hatuwezi expect pia sisi tutarudishiwa amani. Of course it's a scary situation, lakini mi huwa nasema do it scared, because there's nothing scarier than not knowing our future. So unaogopa leo na kesho It's better to be scared now doing something.
Seme kitu. Mimi nawatakia kila laheri
And
Asante sana.
sana.
lazima unajua kitu, lazima we are bold.
Asante.
Sisi unajua, as you see, as long as your heart knows what you want, yeah, you know you're not going to throw stones. You're going to, after this, you are going to see us in the streets. We are coming, and we're coming in peace. So don't destroy us. And if you see me in Central Police Station, know that I was gotten there with my colleagues because of saying the truth. And I have nothing to do with that. It's okay with me. If you want to get my hands in the pingu, wewe funga tu. But remember, we are fighting for a generation. Even for your generation, you as leaders, we are fighting for you. Free people, free money, free, let us trade, let us make money, right? Na sisi vile umemuuliza ati kama wasipotusikiza ama haturudi nyuma, we are going to have this.
Naam. Seme kitu.
And we are not leaders. We are servants. We don't want to be anybody bosses. If they want to call us on the table, they should draw structures, right? If it's Nairobi region, draw Nairobi region, call all of us so that we can share what we have. Otherwise, Gen Zs, we are not getting down, and we are fighting for our future.
Asante sana.
The future, eyes on the goal. Say,
Sawa sawa, bila shaka mtazamaji Ibra, kama umeweza kusikia vijana hapa wamesimama, wanasema kwamba watapambana. Heri uondoe uoga sasa, utengeze kesho nzuri, kwa kuwa na uoga sasa ambao kesho yako itakuwa mbaya zaidi. Kwa wanajitokeza, wanaomba maafisa wa polisi wanakuja kwa amani, wapokelewe kwa amani. Thimu ya leo kwa mnasema kwamba watu wavae mavazi ya kuvutia, ya kufanya nini na nini na nini.
colorful.
Pia kuna sababu mavazi, maana ilikuwa na weusi, sasa hivi.
Sababu ni, you see, last time I was spotted by the police and they were like, "Nyinyi mnafanya nini hapo?" Because we were in all black. So wewe tokea kama civilian, Rashid, ukitoka hapa hata ukiona unaweza taka kuja, we have space for everyone.
Aha.
You watching this at home, najua mamako amekwambia, "Oh, sijui usiende maandamano juu ya blah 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 blah." Please just assure your parents that you're going to be safe. Tutakuwa sawa and we'll be together. So yeah.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba tukikuona kwa baadaye kule hutakuwa na mavazi haya, utakwenda colorful.
Ah ah. Hey.
In fact, kuna creators wengi, especially wa social media, wenye wataenda lakini hutawaona because labda wamejiweka in a position, wamepata spotlight sana, lazima ujikinge pia.
Eh.
Seme kitu.
Pia Afrika ukiangalia iko na rangi mingi. So hata tulikuwa tumesema tubebe rangi za Color Fest, eh? Ndio tukae vizuri. Juu sisi tunatangaza amani na tunataka tukae vizuri.
Asante. Naam.
Sisi hatutaki tukae goons We learned people, we want to do it decently and peacefully.
Tung'are.
Thank you so much.
Asanteni sana. Na mtazamaji, kama naweza kusema nimepata fursa nzuri tu sana ya kuweza kuzungumza na ndugu zangu hapa, na mimi nawatakia kila laheri mnapokuwa mnakwenda katika siku hii ya leo ya maandamano, mkapitishe ujumbe kwa amani, alafu tusubiri wabunge wetu watakuwa wanafanya kitu gani.
Asante.
Na tukitiwa baroni utume anchors wakuje Central ama penye tunako.
Sasa
Anyway, asante.
haina shida, shukran sana, asanteni sana.
Okay.
Na Ibrahim, nafikiri kama umeweza kuwasikia ndugu zetu ambao tutakaweza kuachia waende wakafanya, maanake wao wanatarajiwa pia, wao ni watu ambao wanapanga maandamano ya leo hapa jijini Nairobi. Kwa ni vizuri tuachie mapema waende. Kwa mtazamaji, ni picha za moja kwa moja ambazo na kuachia kwa sasa ili kuweza kuona jinsi ambavyo maandamano yatakuwa, ili tupate nafasi. Kuna Nyeri, kuna maeneo ya Nyeri ambayo ni yao ambayo yanaendelea katika masuala ya maandamano ya amani ambayo yanaendelea. Kwa hiyo ni jambo la kufuatilia na kujua kipi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Kama unaweza kuona ni baadhi ya picha ambazo zinaendelea katika maeneo ya Nyeri kwa hivi sasa, ikiwa maandamano yanaendelea. Wananchi wamejitokeza kwa firimbi, mabango ili kuhakikisha kwamba sauti zao zinasikika. Na mtazamaji, tukitoka Nyeri tutakuwa tunaelekea katika maeneo ya Nakuru, maeneo ya Nakuru ambapo Nakuru pia vile vile ni maandamano ambayo yanaendelea kwa sasa, yameanza mapema, maandamano ya amani, ishara ya kwamba wengi wamejitokeza wakitaka wabunge wasikize kilio chao cha haki, na kwamba mswada huu wa fedha wa mwaka 2024 kwa kile ambacho walizungumza hapa studioni kwamba endapo utapigiwa kura za kutosha basi utawakandamiza wengi. Na nyuki pia vile vile wakiwa juu ya pikipiki Wamejitokeza kwa makundi ya mamia ili kuhakikisha kwamba wanapitisha kilio chao cha haki, wote ikiwa ujumbe ni ule kwamba mswada wa fedha mwaka 2024 huu sio wakati wake. Ni mzigo mzito sana kwa mtoza ushuru, ni mzigo mzito sana kwa Wakenya, na wao wanasema hii kesho ni tegemeo lao. Kwa hiyo wasipoipigania leo, kesho wataipata katika mazingira ambayo atakuwa hayawarahisishii maisha yao. Hivyo basi wamejitokeza mapema, wakianza wao wa miaka 25 mpaka 26 kwa 27, lakini ukiangalia walioungana nao ni watu ambao pia wamepitisha umri huo, kumaanisha kwamba kile ambacho kiko katika nafsi zao, kile ambacho kinawasikitisha, kile ambacho kinawaudhi ndicho ambacho pia vile vile kinawaudhi wale ambao ni zaidi ya umri wao. Amani imetanda katika maeneo ya Nakuru, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, wamejitokeza kuhakikisha kwamba sauti zao zinasikika. Na ni hali hiyo ambayo inaendelea katika maeneo hayo. Tukielekea Kisumu ambapo Laura Otieno mapema alikuwa, na kuna kitu kimoja kimejitokeza Kisumu ambacho kwa ni kitu cha kujifunza sana, kwamba Kisumu palikuwa na watu ambao walikuwa wawili tu wameonekana wameshika mawe, lakini wakafuatwa na wenzao wakaambiwa ekeni mawe kando, hapa ni amani. Na kwa kweli wakamsikiza yule aliyekuwa anawaambia waeke mawe kando, wakaweka mawe kando, wakaambiwa hapa ni amani, amani, amani. Lengo letu ni taifa lijue msimamo wetu, lengo letu ni taifa lijue kilio chetu. Maanake wanakuambia kwamba kidole kikiumia macho hutoa machozi, na macho akitoa machozi, kidole kile kile kilichoumia huwa kinakuja kwenye macho na kupangusa machozi, kumaanisha kwamba katika maisha ushirikiano ni muhimu sana, na katika maisha maelewano ni muhimu sana. Hivyo wanasema tushirikiane na maafisa wa polisi tuweke amani, na wao washirikiane na kilio chetu cha haki, watuache tuandamane kwa amani. Ndio picha hizo ambazo zinakujengea taswira ya mambo yalivyo, kwamba tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 itaingia katika daftari la kihistoria katika nchi yetu ya Kenya kama siku ambayo viongozi wetu kwa wanazungumzia na kujadili na kuupigia kura mswada tata wa fedha mwaka 2024. Labda historia hiyo itabadilika baada ya kura, hatujui. Labda historia hiyo itabadilika kwa uzuri, pia hatujui. Ama labda historia hiyo kwa Gen Z itabakia na kumbukumbu ambayo haikuwa na faida, pia hatujui. Lakini tuna imani kwamba historia ya siku hii ya leo itaandikwa pakubwa sana, sio tu kwa wale ambao wamejitokeza kwa idadi kubwa barabarani, lakini historia itaandikwa pakubwa na maamuzi na msimamo wa wabunge wetu, ule msimamo watakaochukua katika siku hii ya leo. Na Kisii, Nyeri, Kisumu, Nakuru, ndio picha hizo ambazo zipo katika runinga yako za wananchi waliojitokeza kuhakikisha kwamba wanaandamana. Lengo madhumuni, mswada wa fedha mwaka 2024 sharti upingwe kikamilifu, sharti upingwe kwa 100%. Na ndio hali ilivyo. Na kumbuka kama nilivyokuambia hapo awali, na wanahabari kutoka kila pembe ya nchi ambao watakuwa wanatusaidia, na mapema pia tuliweza kuzungumza na mwanaharakati Anifa Adan ambaye alizungumza mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika siku hii ya leo. Na baadaye pia nitakuwa na fursa ya kuwa na Esther Gitaranga ambaye ni rais WOSWA, ambaye pia wao wako mstari wa mbele kwa maandamano hayo. Nitakuwa na Ali Kefa ambaye pia vile ni kiongozi wa wanafunzi chuo kikuu cha Nairobi, wakizungumza kuhusiana na maandamano ya amani. Nitakuwa na wageni wengi tu hapa, miongoni mwao Daktari kumradhi Abdullahi Yaro ambaye pia ashafika, tutakuwa tunazungumza naye kwa kirefu zaidi. Na pia vile vile nitakuwa na dadangu ambaye ni Wangechi Warui, mtaalamu masuala ya uchumi, atakuwa pia anaeleza kwa mapana na marefu. Robert Maina, mkurugenzi huduma za ushuru wa biashara, atakuwa anatueleza pia vile vile kwa kirefu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Kumbuka lengo letu ni kuangalia yale ambayo yameweza kuguswa na kupigwa msasa, na pia kuna yale ambayo kuna zile pesa ambazo baada ya marekebisho yale Kuna baadhi ya vipengee pia vile vile vitaathirika, kuna baadhi ya pesa zitapungua kwa yale ambayo yalipendekezwa ile siku ambayo viongozi walikutana na rais wetu Daktari William Samoei Ruto, na pia vile vile miongoni mwa wale wageni ambao watakuwa wamefika, Daktari Alex Kamau pia vile vile tutakuwa tunaungana naye hapa hapa studio. Lakini kabla tupate mengi, nataka tuangalie katika maeneo yale, mwelekezi wangu atupe picha na